Congregation of Mother of Carmel CMC, ambalo ni shirika la kidini na kusaidia watu chini ya Kanisa Katoliki. Shule imesajiliwa tarehe 16 mwezi wa 10 mwaka 1998 katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya sheria ya Jamhuri, yaani kanuni nambari 5 ya mwaka 1954. Namba ya usajili ni 9617 na imeandikishwa chini ya sheria ya mashirika, sheria ya uandikishwaji ya namba 1956. Na shule hii ni bora, iko katika mazingira bora, ina walimu bora na mazingira rafiki kabisa kwa wasichana kusoma kuanzia kidato cha kwanza. Carmel hii Girls Secondary School Ujiji Kigoma, kauli mbiu yao au kauli mbiu ya shule ni maarifa na huduma. Na dira au maono ya shule hii ni kuwaandaa wasichana kiakili na kimaadili kwa ajili ya malengo yao ya juu kabisa na kwa ajili ya jamii zao wanakotoka. Lakini dhamira yake ni nini? Dhamira ni kuwasaidia wanafunzi katika harakati zao za kutafuta maarifa na ubora wa kitaaluma, kuwaandaa wasichana wawe waadilifu kwa ajili ya ustawi wao wenyewe na kwa ajili ya jamii zao na taifa kwa ujumla, kuwafunza wanafunzi kuishi maisha ya haki katika kujipatia maarifa na katika kuzitumikia jamaa zao. Shule ya sekondari ya wasichana Mount Carmel ni shule ya bweni, hakuna wanafunzi wa kutwa, ina walimu waliobobea katika fani za ufundishaji, ina mazingira mazuri na masafi, ina maabara za kisasa, ina miundombinu yote muhimu kwa ajili ya ustawi kiafya, kiakili na kiroho, na kila wiki kuna mashindano kimakundi ili kuleta ufanisi katika michezo na taaluma. Basi hao ni Mount Carmel Girls Secondary School iliyoko Ujiji, Kigoma. Yote haya unaletewa na Aminifu TV. Usikose, usiache kusubscribe ili uweze kuendelea kupata matukio na taarifa muhimu kama hizi. Sister, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Nimefurahi kufika hapa leo na kuonana na ninyi na kutembelea mazingira ya shule na kuonana pia na wanafunzi.
Na sisi tumefurahi kukuona.
Hivyo sasa nitahakikisha tutengeneza clip tuwatangazie watu, tuwatangazie Watanzania kwamba mpo na nafaa. Na sasa si tena Ujiji Seminari bali ni Mount Carmel Girls School.
Asante sana Mr. Maziku.
Ndiyo.
Kwa jina naitwa Sister Esther Daniel Ndabigeze. Niko hapa mwangalizi na mlezi Mount Carmel Girls Secondary School.
Ndiyo.
Mabadiliko kama unavyoyaona, tumebadilika kutoka shule ya waseminari ambao waseminari kila mtu anajua kwamba ni wavulana watupu.
Ndiyo. Ndiyo.
Na sasa hivi ni shule ya wasichana watupu. Ndio maana imeshabadilika hata jina kutoka St.
Sawa kabisa.
Joseph Seminary kwa Mount Carmel Girls Secondary School. Kumbe sasa hivi tuko na watoto wa kike tu wanaosoma hapa.
Ndiyo.
Mambo mengine kama unavyoona mabadiliko
Tangu mwaka gani imeanza hii Mount Carmel Girls Sec School?
imeanza kuwa Mount Carmel Girls Secondary School mwaka 2006.
Okay.
Ndiyo.
Kwa hiyo hapo kumbe madarasa yale ya seminari yaliishia hapo.
Madarasa ya seminari yaliishia 2005, 2006 wakaanza kusoma watoto wa kike wasichana.
Ndiyo. Kaanza. Aha.
Ndiyo.
I see. Mpaka seminari wanaishia hapo 2005. Rector alikuwa nani?
Mpaka 2005 na mimi naimkumbuka ni Padri Mahinja.
Ah, Mahinja. Okay. Sawa kabisa.
Ndiyo.
Aha. Na baada ya kuchukua Girls Secondary School ni mchanganyiko au ni Wakatoliki tu?
Ni mchanganyiko.
Ni mchanganyiko.
Tuna hata watoto wa Kiislamu na wa madhehebu mengine mbalimbali. Wote tunawapokea.
Aha. Okay.
Japokuwa wanajitahidi wanaposaini zile fomu zetu na nini, wanajitahidi kufuata taratibu zetu.
Aha.
Kwamba tunakuwa nao kanisani, wanasali, hatuwaruhusu kufanya kazi sakristia na kukomunika.
Ndio. Ndio.
Ila hata masomo huwa wanasoma masomo, wanaimba kwaya, wanaongoza rozari.
Okay. Ni sawa sawa.
Kwa hiyo ni wameshazoea.
Wamezoea. Ni kitu kizuri.
Ndio.
Na ili kuendeleza walau chimbuko lake, Kuna mnapata miito walau tukapata tabasi ya watawa, japo wamekuwa wa kike basi tupate watawa na nini kitu kama hicho.
Kwa kweli yani tunaendeleza miito. Tunapokuwa nao hapa tunaweza tukawaona watoto ambao wana miito na wengine wao ni wawazi, wanajieleza kabisa wana miito. Kwa kweli tunawalea kihivyo, na mwisho wa siku tunawapeleka wanaopenda kuja shirikani kwetu, tunawapeleka shirikani kwetu, na wale wanaopenda kwenda mashirika mengine huwa tunawadirect ili waweze kufikia kwenye mashirika hayo ambayo wanataka.
Ndio. Ndio.
Na wengine wanaohitaji hata msaada, mimi ningependa kuongea na masista wa shirika fulani, tunawatafuta, wanaongea nao, alafu wanapeana contact na nini, na mwisho wa siku wanajiunga huko.
Mnawatafuta. Ndio.
Sisi lengo letu tupate mtawa, yani mtoto aitikie wito.
Aha. Mtawa, ndio. Sawa kabisa.
Ndio.
Toka mwaka 2006 walau mmeshapata hata watawa kadhaa.
Ndio, tuna masista walau wawili ambao wako shirikani kwetu, na wapo wengine wako mashirika mengine.
Ndio.
Walau mmoja aishafika kututembelea kutoka shirika la Vincent wa Paulo kule Singida.
Aha. Ndio. Aha. Sawa kabisa.
Ndio, na wengine wako malezi.
Na wengine wako malezi.
Tunao wanne bado wanaendelea na malezi.
Ndio.
Ndio kabisa, na wengine tunawasubiri wataenda pia mwakani. Ndio.
Mara nyingi wazazi sisi watu tunaogopa ada. Hapa watoto wa kike wako hapa, naona wanameremeta, wamevaa vizuri nini. Naweza kujua kabisa hapa hii Mount Carmel Girls Secondary School labda ada ni kubwa sana, labda ni watoto wa matajiri. Hebu tuambie juu ya hilo.
Oh, yani ondoa hofu kabisa kwenye swala la ada.
Ndio.
Ada zetu ni nafuu sana. Yaani naweza nikakwambia kwamba ada yetu bado tuko kwenye 1.5 milioni na inalipwa kwa awamu. Sasa ukili kwa mwaka inalipwa kwa awamu.
Kwa mwaka. Ai, ai, ai.
Yaani hapo ni ada na michango yote.
Na michango yote milioni 1.5.
Yote. Yaani hapo amemaliza. Imagine.
Nyinyi waseminaristi mliopita huku zamani, mna watoto mabinti, waleteni hapa Ujiji wapate malezi mazuri ya masista hawa, watalelewa kiroho kama baba zao walivyosoma hapa.
Wawalete kabisa.
Umeona?
Kabisa, na kwa ada nafuu kabisa, na wani matokeo mazuri kabisa, wani za kutosha.
Na kwa ada nafuu. Na matokeo vipi?
Kwa kweli wasiwe na wasiwasi.
Hii ni form 4 ya ngapi?
Hii ni form 4 ya 13.
I see.
Ndio.
Na mnashika nafasi gani labda huko tukiangalia kitaifa na kimkoa?
Inategemea na uwezo wa darasa. Kuna wakati darasa zingine natupeleka kabisa kimkoa labda watano, kitaifa tunakuwa kwenye 100 bora 86.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wengine darasa lingine naturudisha wa 100 na kitu kitaifa, lakini bado unakuta sio nzuri.
Ndio. I see. Lakini bado namba ni nzuri.
Bado namba ni nzuri kabisa.
Namba ni nzuri kabisa. Sasa mimi nawapongeza, nitaendelea kuwahimiza pia ma ex seminarians wote waliopita Ujiji kwamba jamani, ile seminari ya Ujiji tuliposoma sasa hivi ni Mount Carmel Girls Secondary School Ujiji Kigoma. Kwa hiyo muwalete watoto wenu, mabinti zenu waje kusoma hapa, watalelewa kwenye mito, pengine tutapata na watawa humo humo.
Kabisa.
Baba zao wameshindwa kwa mapadri, basi mabinti watatoka.
Wao angalau wawalete wale watakuwa masista kabisa tunao.
Asante sana sister.
Nashukuru sana Mr. Maziku.
Asante sana. Hello. Good afternoon, pupils. How are you? How prepared are you for the national examination? Well prepared, eh? Okay, thank you. My name is Pascal Joseph Maziku, former past pupil of the former Ujiji Seminary. So I was also here. I started some years ago, and I'm happy, really glad to meet you as you continue the spirit of the Ujiji. Okay? So thank you very much. Who will tell me the way you are prepared for the coming national examination? Are you ready? What's your name?
My name is Doreen Fidelis.
How prepared are you?
First of all, we are well prepared because we study with cooperation, and then we usually revise on our past papers, and we pray also, and we ask many questions to our teachers and help those with lower grade. So we are well prepared.
Okay, that's good. What's your name?
Stella.
Stella.
Yes.
Okay, which subject is the best for you?
The subject which is best for me is biology.
Is biology. What is photosynthesis? Okay, what's your name?
My name is Jessica Anton. Photosynthesis is the process whereby green plant bacteria and the protoctista make their own food substance.
Great, thank you very much. A big clap for her. Thank you very much. So now I agree that you are well prepared. What's your name?
My name is Wilfrida.
Which subject is your favorite?
Chemistry.
Chemistry.
Yes.
Okay. What is the formula of water?
Water. H2O2.
H2O.
H2O.
Yes, yes.
Today we are very happy. Today we are very happy. We are very happy. We are very happy to say welcome. Today we are very happy. We are very happy. We are very happy to say welcome. Today we are very happy. Today we are very happy. We are very happy. We are very happy to say welcome.
I say thank you. I give big clap for you. Thank you very much. God bless you and be prepared for the coming national examination. Eh? Thank you.
Thank you. Thank you. Welcome again.
Thank you, thank you.
7.
Sorry sister.
Yes.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kuna watoto nafikiri kuna wazazi pia ambao wanaweza wakatamani kuwaleta watoto wao hapa St.
Mount Carmel.
Mount Carmel Girls Secondary School iliyoko hapa Ujiji, ambayo zamani ilikuwa Ujiji Seminary.
Girls. Ndio.
Labda wakitaka kupata mawasiliano au kufika hapa wanaweza wakafanyaje?
Wanaweza wakanipigia kwa namba 074 260 54 77.
Ndiyo.
Wakitumia namba hiyo watalipata vizuri.
Irudie tena.
Ni 074 260 54 77.
Okay.
Nitawapa maelekezo yote, utanipata Sister Esther Daniel Ndabigeze.
Sister Esther Daniel Ndabigeze.
Daniel Ndabigeze.
Nashukuru sana sister, mimi na hakika kuna wazazi ambao wataona klipu hii watatamani kuwaleta watoto wao hapa, hata wale waseminaristi wa zamani waliosoma hapa, kama walete watoto wao hapa waliposoma wazazi wao kabisa.
Wawalete watoto wao waje waliposoma wazazi wao kabisa. Nina watoto wamemaliza mwaka juzi na mwaka jana, wazazi wao walisoma hapa, walikuja wakanieleza kwamba tulimewaleta pale ambapo mimi nilisoma.
Ndio. Okay. Unaweza kukumbuka majina ya wazazi wao?
Namkumbuka mtoto Celesta.
Ndio. Okay, sawa kabisa. Kwa hiyo nyinyi waseminaristi mliosoma zamani Ujiji Seminari hapa mpaka mwaka 2005, basi mnaweza mkawaleta watoto wenu, mabinti zenu hapa, wakaja kusoma wakaendeleza karama ile ile.
Kabisa.
Ndio. Kuna Sister Esther hapa atawasaidia.
Karibuni sana. Yaani watakuwa wamefika nyumbani.
Watakuwa wamefika nyumbani.
Ndio, kwa malezi na elimu watakuwa vizuri kabisa.
Asante sana sister. Kabisa. Asante sana.
Hai.
Mount Carmel Girls Secondary School motto is knowledge and service.
Yes.
Vision, the intellectual and moral formation of young women with respect to their ultimate goal and simultaneously with respect to the good of the society to which they belong. While the mission is help the students in the pursuit of knowledge and professional excellence, forming the young women in moral integrity as much for their own enrichment as for the service of the society and the nation, and training the students to live a life of righteousness in earning knowledge and serving their fellow being.
We are very happy. We are very happy. We are very happy to say welcome. Today we are very happy. We are very happy. We are very happy. We are very happy To say welcome.
I say thank you. I give big clap for you. Thank you very much. God bless you and be prepared for the coming national examination. Thank you.
Thank you. Thank you. Welcome again.
Thank you. Thank you.